Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, karibu sana. Mimi naitwa Lee CK, hii hapa ni Bongo Plus Trending na nimekuletea story kutokea Marekani. Sasa hivi kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu na wapenzi wa cinemas ama movie ni filamu ambayo inafahamika kwa jina la Wakanda, ambayo tunafahamu mwanzo wake ulikuwa ni Black Panther, na hii inaitwa Black Panther Wakanda Forever baada ya kumpoteza yule mwigizaji wetu ambaye aliweza kucheza katika Black Panther baada ya kufariki dunia kwa ugonjwa. Lakini sasa hivi unaambiwa mdogo wake wa kike ndiye atakuwa Black Panther kwenye hii Wakanda nyingine ambayo inatoka hivi karibuni mwezi wa 11. Sasa unaambiwa katika uzinduzi huu wa hii movie ASAP Rocky pamoja na Rihanna hawakubaki nyuma, walienda pia kusupport ama kushow up kwenye red carpet ya uzinduzi wa Wakanda Forever. Sasa hivi ndivyo ASAP Rocky na mpenzi wake ama baby mama wake walivyoweza kuonekana katika uzinduzi huo. By the way, wamevalia mavazi fulani hivi so nasty ambayo unayaona hapo hivi, lakini pia Rihanna akiwa na tabasamu la kutosha, akiwa anaonekana kabisa ni fan mzuri wa hii cinema ama hii movie ya Wakanda ambayo inatarajiwa kutoka mwezi wa 11. Lakini pia ukumbuke kwamba Rihanna ndiye mtu ambaye aliweza kuingiza teaser kwenye ile movie ya Wakanda. Ukiangalia trailer lake unaona kuna historia inasimuliwa pale, basi ile ni sauti ya Rihanna ambayo imeweza kupita mule ndani. Lakini pia nyimbo yake ambayo inatarajiwa kutoka Ijumaa ya kesho, Rihanna pia itaweza kutumika kama soundtrack katika hii movie ambayo itaachiwa Novemba 11 ya Wakanda Forever. Lakini ukiachana na hivyo, hii movie ilikuwa katika uzinduzi mkubwa kwenye ukumbi maarufu wa Dolby huko Hollywood nchini Marekani, huku mastaa tofauti tofauti ukiachana na Rihanna pamoja na ASAP Rocky wakiwa wamejitokeza katika kusupport, na walikuwa wengi sana ni black guys, yani wale watu ambao kama wamebeba theme ya movie yenyewe ya Black Panther, kwa sababu inaelezea zaidi watu wa rangi nyeusi na vitu kama hivyo hapo. So watu walijitokeza na kwenda kusupport Black Panther Wakanda Forever. Niambie kama pia ni fans wa hii movie na unatarajia nini kuona katika hii movie ambayo inatarajiwa kutoka Novemba 11, Black Panther. By the way, rest in peace Chadwick Boseman ambaye alikuwa ni mwanzilishi ama actor wa kwanza tunamfahamu kwenye Black Panther, alikuwa amecheza kama Starring. So sasa hivi nadhani imekuwa ni vizuri zaidi kwa kumwenzi kupitia hii Black Panther Wakanda Forever, ikimaanisha kwamba though jamaa amekufa lakini ni forever Wakanda na tunaendelea kuwa naye kupitia hii movie ambayo inakuja sasa hivi Novemba 11. So dondosha comment yako ukiniambia umemisi nini, wakina T'Challa kwenye hiyo movie, umemisi kitu gani, umemisi kuona kitu gani, unatarajia kuona vitu gani kupitia Black Panther Wakanda Forever. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Bongo Plus TV. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment, bila kusahau kutana notification kwa habari, burudani na matukio kila kukicha. Thank you for your time.